Tunapozungumzia utu na heshima ya binadamu, human dignity, chimbuko lake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Chimbuko lake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, sababu Mwenyezi Mungu ndio aliyeumba mwanadamu, na katika baadhi ya vitabu vinasema alimuumba mwanadamu, alisema tumuumbe mwanadamu na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Kwa msingi huo, kama anavyosema Mtakatifu Thomas wa Aquino, St. Thomas of Aquinas, na wengine watashangaa kwa nini namtaja. Kwa wale wanafunzi wa sheria ambao mmesoma jurisprudence mtakumbuka tunamtumia sana Mtakatifu Thomas wa Aquinas tunapoweka yeye, kwa sababu ndiye aliyeweka tofauti ya aina mbili kuu za sheria, yani lex divina, sheria za Mungu, na lex humanae, sheria za binadamu. Na akasema sheria za lex divina, yani sheria za Mungu, hizo hazina kasoro, hazina wa na zimekamilika. Lakini lex humanae, sheria za binadamu, zinao upungufu, na upungufu huo hauna budi wakati mwingine kujazilizwa na sheria zile za kimungu. Na ndio maana yeye Mtakatifu Thomas wa Aquino anasema human dignity is not a moral achievement but a fundamental ontological reality making humans unique and valuable. Na unapozungumzia ontology, kuna tofauti kati ya ontology na epistemology. Ontology maana yake ni uumbaji, asili ya binadamu. Na daima binadamu tumehangaika sana, tumeumbwaje, tumetokeaje, kwa nini tuko hivi? Hiyo ni ontology. Na epistemology maana yake unaanza kuzungumzia maarifa. Kwa hiyo yeye anasema kabisa it's not a moral achievement but a fundamental ontological reality making humans unique and valuable, kwamba binadamu ni tofauti na viumbe wote, lakini sisi pia ni wa thamani kubwa sana. Na kwa msingi huo basi, utu na heshima ya binadamu imechukuliwa kuwa ni haki isiyoondosheka na isiyofifishwa. Haki isiyoondosheka na isiyofifishwa. Na haki hiyo wanao binadamu wote katika hali zote, awe ni mhalifu, awe ni mgonjwa, awe ni wa daraja lolote. Hiyo ni haki isiyoondoshwa wala kufifishwa. Ndio maana pamoja na kwamba mtu ni mhalifu, bado kwa sababu ni binadamu anastahili heshima na utu wake, yani human dignity. Na wenzetu wamekwenda wengine mbali sana kwamba heshima na utu wa binadamu unaanza pale mimba inapotungwa mpaka anapozikwa. Maana yake from conception to the grave. Na ndio maana nchi nyingine nisizitaje leo, kwao ni marufuku kabisa kuonyesha picha ya maiti. Na hizo ni nchi kabisa za magharibi Ulaya. Labda nitahitaji moja, Ujerumani. Nchi ya Ujerumani ni marufuku kuonyesha maiti ya mtu kwa sababu ni lazima ulinde utu wake. Utu wake ni pamoja na kutokumuonyesha anapokuwa katika hali ya mauti. Kwa hiyo hii utu na heshima ya binadamu ndio haki ambayo wengine wanaisema ni inherent na huwezi kuiderogate, yani huwezi kuififisha katika hali yoyote ile. Mfungwa bado ana haki yake ya utu kwa sababu ni binadamu. Mhalifu aliyefanya uhalifu ambao umetopea na umewaumiza watu wote bado anastahili heshima na utu mkubwa. Nakumbuka wakati nikisoma Ujerumani palipotokea matendo ambayo yalikuwa hayafai kabisa ya pedophilia, yani wale ambao waliwafanya vitendo vya ngono vya kikatili kwa watoto, na watu wakawa na hamaki kubwa sana, na wengine wakasema sasa ni wakati wa kurejesha tena adhabu ya kifo. Mtu mmoja akasimama akasema, pamoja na haya yaliyotokea ambayo ni ya kihayawani, na niwakumbushe neno hayawani maana yake ni mnyama. Kwa hiyo usimuite ndugu yako au mtoto wako hayawani. Hayawani maana yake ni mnyama. Anasema pamoja na kwamba haya mambo yaliyofanywa ni ya kihayawani kabisa, lakini sisi tusishuke katika ngazi hiyo ya uhayawani tukasahau heshima na utu wa mwanadamu hata kwa yule ambaye amefanya mambo yasiyofaa kabisa. Kwa hiyo tabia ya mwanadamu inaweza pia kuathiriwa kulingana na makuzi ya jamii husika katika masuala mtambuka yaliyo katika mazingira anuwai ya jamii. Na ndio maana tunapozungumzia mapambano dhidi ya rushwa, rushwa ni mojawapo ya maradhi au sasa ni makosa yanayoathiri utu na tabia ya binadamu na utamaduni wake. Na kihistoria mapambano dhidi ya rushwa yameanza miaka na miaka. Ndio maana Mheshimiwa Simbachawene hapa ameyasoma ndani ya maandiko matakatifu, yaani ndani ya Biblia, lakini pia ndani ya Korani. Kwa hiyo rushwa ni jambo ambalo linarudi tangu binadamu kuumbwa.
Na linakuja kwa sababu ya asili ya binadamu, kwamba binadamu katika utofauti wake amepewa utashi, na katika utashi huo wakati mwingine amefanya mambo ambayo hayaendani na kile ambacho kilitegemewa. Na ndio maana sisi tunapoanza kuzungumza hapa Tanzania swala la sheria ya kupambana na rushwa, tunarudi kwenye ukoloni. Lakini pia baada ya uhuru tunaona jitihada ambazo nitazieleza baadaye zilichukuliwa kwa dhahiri kabisa kuhakikisha tunapambana na rushwa kwa nguvu zote. Kwa hiyo katika muktadha huo, chimbuko la rushwa na kudhoofishwa kwa utu wa mwanadamu hakujaanza hivi karibuni, ni suala la kihistoria. Kwa hiyo tuliangalie katika mapana hayo, na nasema ni suala la kihistoria ili pia tusikate tamaa au tusipweteke. Moja, tusikate tamaa kwamba kama ni la historia sasa tunahangaika nalo la nini, lakini pia tusipweteke kwa sababu ni lazima tuendelee kupambana nalo. Sasa heshima ya binadamu kama nilivyosema ni haki ya msingi inayotambulika na mikataba ya kimataifa na inayotambulika na katiba zetu. Kwa hiyo katika mkataba wa kimataifa wa haki za binadamu utaona kabisa swala hilo limesisitizwa, limesisitizwa, limesisitizwa. Hata hivyo, uwepo wa rushwa katika jamii unavuruga misingi ya haki, usawa na utu wa binadamu. Na rushwa inapotamalaki, watu hukosa huduma stahiki. Haki hupatikana kwa wachache wenye uwezo wa kifedha, na mazingira ya maisha ya binadamu huathirika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ili kukuza na kulinda heshima ya binadamu, ni lazima kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa kwa njia madhubuti, shirikishi na endelevu. Madhubuti, shirikishi na endelevu. Sasa heshima ya binadamu maana yake ni nini? Heshima ya binadamu ni kutambua thamani ya mwanadamu, ni kutambua utu wa mwanadamu. Maana yake mwanadamu huyu hana tofauti na mwanadamu mwingine kwa sababu ya kimo chake, rangi yake, jinsi yake. Na ndio maana moja ya mashairi ambayo hupenda sana kuyasoma ni lile shairi la Mwalimu kuhusu usawa wa binadamu. Na mle anasema, utasemaje watu ni sawa wakati wapo walio wafupi na warefu, wapo walio wanene na wembamba, wapo walio weusi na weupe. Kwa kiini cha heshima ya binadamu ni ule utu. The essence of human dignity is the human, huyu mtu katika hali zake zote. Na haki za binadamu kama nilivyosema, msingi wake ni huo. Na watu wanastahili kuishi kwa usalama, watu wanastahili kupata huduma bora, na watu wanatakiwa kuwa na nafasi ya kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya jamii yao ili kukuza na kuendeleza utu wao.